A little one room.
Yaani nikae naye mimi kwenye chumba kimoja na wala sio kukaa kwenye Airbnb au labda hotelini. Mimi kiukweli sikusita kumkubalia. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Let's go, twende. I don't want to be like vanilla. It
Sitaki kuwa kama vanilla, hata kama kiukweli ukweli mimi ni vanilla, lakini sitaki kubakia kuwa vanilla. Kwa hiyo nilipokutana na Balo, mambo yalianza kubadilika kidogo, kwa sababu nilikuwa nikijitafuta kwa muda mrefu sana, lakini ghafla kila kitu kikaanza kujipanga chenyewe.
fell into place.
When now I became like a
Nilipoanza kuwa dansa mzuri tu, nilikuwa nikipitia klipu nyingi sana mtandaoni. Nilikuwa nikitumia simu yangu hususan Instagram, pia nilikuwa nikitazama video kupitia YouTube, na ndipo nikakutana na baadhi ya video za Ingrid, lakini sikuwa na idea yoyote kwamba yeye ni nani.
Of Ingrid, but I had no idea who she is.
Me and my friend were just walking.
Mimi na rafiki yangu tulikuwa tunapita tu karibu na sehemu ambayo walikuwa wanadensi na grupu lake. Alafu ghafla nikasikia mtu akiniita akipiga kelele Ingrid. Nadhani aliona hilo jina langu kupitia Instagram yake. Yaani mpaka nikashangaa nikasema,
I'm like, what?
For me, I can say that
kwa upande wangu naweza kusema kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu tu, kwa sababu kiukweli sikuwa na wazo lolote juu ya kukutana na Ingrid.
There wasn't like,
Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama nitakuja kuolewa na Balo. Nilikuja kuamini baada ya yeye kuniposa rasmi sasa, na ndipo nikajua kabisa kwamba huyu mwanaume ndio ambaye nitakuwa naye siku zote za maisha yangu.
this is the man I want to spend the rest of my life with.
As I told you, we were communicating.
Kama nilivyokuambia, tulikuwa tunawasiliana sana na ndipo nikaanza kuvutiwa naye. Kwa hiyo ghafla tu nikajikuta niko penzini. Kutokana na kwamba kabla ya kuwa naye nilikuwa single, nilivyomwona tu nikasema hapana, acha tu nipendane naye, maana alikuwa akionekana mrembo na pia nilikuwa nimeshampenda tayari. Lakini unajua ilibidi niache mapepe sasa, sio ikanibidi nisubiri muda sahihi. Alafu huwezi amini, siku hiyo hiyo niliyomuona nikamtafuta na kumwambia kwamba ninampenda na niko tayari kuishi naye siku zote za maisha yangu, na nilimwambia kwamba niko tayari kwa hilo kama endapo atanikubalia. Si unajua tena watoto wa kike, basi mchumba alianza kulia sana, lakini kiukweli alikubali.
In September,
Mwezi Septemba mwaka 2023 tuliweza kupata mtoto wetu wa kiume na jina lake tulimpa Almiriolai. Na ninaweza nikasema kwamba yeye ni kama vile zao la mapenzi yetu, fahari yetu na furaha yetu pia katika familia.
of like our pride and joy.
It's cold. It's cold. It's cold. It's cold.
My name is Ingrid. I am from Norway.
Jina langu ni Ingrid, natokea nchini Norway. Ninaishi Oslo na Oslo ni capital city, lakini binafsi natokea kwenye mji mdogo hivi ambao unaitwa Haugesund, na hiyo sehemu inapatikana upande wa magharibi mwa Norway. Mimi nililelewa mbali kabisa na mji, yani nimelelewa vijijini, na hiyo sehemu inaitwa Stakista, ambapo nilikuwa nikijishughulisha na kilimo, na kiukweli nilikuwa na ng'ombe wengi sana.
And back and forth.
Yeah, hello guys, my name is Hassan, but many people they recognize me as Balo.
Habari zenu wote, jina langu mimi naitwa Hassani, lakini watu wengi wameshazoea kuniita Balo.
That is my
Hilo ndilo jina langu nililokulia nalo tangu nikiwa mdogo mpaka hii leo. Mimi natokea Mombasa, Kenya. Kiufupi nilizaliwa katika kaunti ya Kwale. Nimelelewa na mama tu, na pia nina ndugu zangu wawili. Na kusema kweli natokea kwenye familia maskini sana. Yaani mama yangu alikuwa anahangaika kupita kiasi kuweza kututafutia maisha. Kiufupi mama alikuwa akipambana kuhakikisha mimi na ndugu zangu tunaishi maisha mazuri.
struggle so much, to make a living and to make sure that we as kids, me and my siblings, we live a good life.
I knew very early that I wanted to become.
Nilijua mapema sana kwamba nataka kuwa mwandishi ili niweze kuichunguza dunia vizuri. Kwa hiyo nikaenda shule na nilifaulu vizuri sana darasani. Na nikiwa kama raia wa Norway, nilikuwa na fursa nyingi sana. Nilisafiri, nikaenda kusoma Australia, nikawa mwandishi wa habari na baadaye nikaingia kwenye marketing.
Lakini kwa sasa nafanya kazi kama content boss kwenye baadhi ya makampuni makubwa sana Norway.
Content boss in one of the biggest.
Kwa kawaida nimekuwa nikijikita sana kufanya kazi kwa bidii, na hiyo ni kwa sababu ya ile tabia yangu ya ukulima ambayo iko ndani yangu, maana nilikuwa nikilima kwa bidii sana. Kiukweli kwenye maisha yangu yote, mara nyingi nimekuwa ni mtu wa kugundua vitu vipya, kufanya kazi kwa bidii, kusafiri na kufanikisha malengo yangu.
Basically.
Before I started to become like who I am today.
Kabla sijawa kama hivi nilivyo leo, nilikuwa nikicheza mpira wa miguu katika timu yangu ya mtaani ambayo tulikuwa tukiita Tekers FC. Na hilo jina ndilo jina ambalo baadaye liligeuka na tukalitumia hilo jina kuwa kundi letu la kudensi. Yaani tulitoka kwenye football club mpaka kikundi cha kudensi. Mama yangu alikuwa anaishi peke yake kwa sababu familia yetu ilikuwa ikiishi mbali huko kijijini. Kwa hiyo alihamia mjini kutafuta kazi kwa ajili yetu. Na tukiwa kama watoto baadaye, mama aliamua kutuchukua ili tuje mjini. Tulikuwa tukikutana mchana tu, lakini ubaya zaidi ni kwamba hatukuwa na mahali pa kulala. Yaani tulikuwa tukilala mitaani tu. Hatukuwa na nyumba kabisa. Baadaye mama alipata kazi ya kuuza samaki, kazi ambayo anaifanya mpaka hii leo. Mwanzoni biashara ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hapakuwa na wateja wengi. Nakumbuka mama aliugua vibaya sana, yaani afya yake haikuwa vizuri hata kidogo. Alishindwa hata kufanya kazi, biashara ikaporomoka kabisa yani. So mimi nilipofikisha umri wa miaka 15, nikajiona kabisa kwamba mimi ni kijana ambaye nina nguvu. Nikakaa chini nikafikiria, nikasema hapa niko na ndugu zangu. Mama ndo vile tena hayuko vizuri kiafya. Nikasema hapana, lazima nifanye kitu kwa ajili ya familia yangu. Na wakati huo afya mama yangu bado ilikuwa haiko vizuri. Kwa hiyo nikawa najiuliza sasa nitafanya nini? Ndipo nikajikuta nikisema lazima nitafute njia zangu mwenyewe ili niweze kuisaidia familia yangu. Na kitu ambacho kilinibadilishia maisha zaidi ilikuwa ni dancing. Na niliweza kufanikiwa kwa sababu tu ya bidii yangu na pia kwa sababu nilikuwa nikijiamini sana, na ndio maana nikasema ni lazima nitacheza.
Growing up, I was always very active.
Kwenye ukuaji wangu, muda mwingi nilikuwa niko active sana. Tulikuwa tukicheza michezo mbalimbali kama vile volleyball, kuendesha farasi na mambo mengine mengi tu. Lakini siku zote dancing imekuwa sehemu ya maisha yangu. Naweza nikasema ni kama miaka 5 hivi au 6 iliyopita ndo nilianza kujua kucheza Afro dance, na nilikuwa Norway. Yaani kwa namna ambavyo mimi nilianza kujifunza kucheza, kiukweli sikutarajia kabisa kama kuna siku nitakuja kuweza kucheza. So nilikuwa nikicheza na kuposti video zangu Instagram. Kiukweli nilijivunia kidogo. Unajua watu wa mtandaoni bwana wanapenda kutambiana sana. So na mimi nilikuwa na posti nikiwa na confidence kama zote, na pia nilikuwa nikionyesha hali ya kujikubali. Nilitumia hashtags kama vile Afro Moves, Afrofusion na tags nyingine kama hizo. Ndipo Balo akiwa upande mwingine wa dunia kabisa, yani Kenya, akaniona. Sasa sijui alikuwa akifuatilia video za hashtag kama hizo, mimi hata sielewi. So alikuja akazipata video zangu. Mimi nadhani alivyoziona alianza kuzipenda kidogo kidogo na mambo yote yakaanzia hapo.
How it started.
First, I remember when now I became like a good dancer. Like
Kwanza nakumbuka nilipokuwa nimeanza kuwa dancer mzuri, yani kuwa na ujuzi zaidi wa kudance, mara nyingi nilikuwa nikishinda mtandaoni kutafuta styles mbalimbali, na nilikuwa nikitumia simu yangu tu. Sana sana nilikuwa nikiingia sana Instagram na pia nilikuwa nikitazama video YouTube, na ndipo nikakutana na baadhi ya video za Ingrid. Lakini sikuwa nikijiuliza hata kidogo kwamba yeye ni nani, kwa sababu unajua sisi dancers tunatumia hashtags nyingi sana kama vile Afro dance, dancehall, Afrofusion, na nakumbuka mimi pia nilikuwa nikitumia hizo hashtags nilipokuwa nikiposti video zangu kwenye Instagram. Kwa kutumia hashtags hizo, naweza nikasema kwa asilimia kubwa sana zilichangia mimi kukutana na video za Ingrid. Yeye alikuwa akicheza dancehall na mimi nilikuwa nikicheza staili zote kama vile dancehall, afro dance ama piano, lakini kwa wakati huo amapiano haikuwepo na Afrofusion ilikuwepo, lakini ilikuwa haitambi sana. So nilipomwona Ingrid nilishangaa kidogo, nikasema oh, basi bwana, ikabidi niende kuangalia pale kwenye peji yake, nikasema wow, anajua kucheza. Kiukweli alikuwa akidensi vizuri sana, na yeye mwenyewe ni mzuri, yani naweza nikasema alikuwa yuko perfect sana. Huwezi amini, yani sikumwandikia message wala sikukomenti chochote kile. Yani nilikuwa nikicheki tu video zake na kuzilike, na kila video yake niliyokuwa naiona kiukweli ilikuwa ni nzuri sana. Na sio kusema kwamba nilikuwa nikilike kinafiki, hapana. Video zake zilikuwa zikinivutia sana. Siku moja tulikuwa tunafanya Performance kwenye hoteli fulani hivi huko Diani, na wakati huo nilikuwa na kundi langu la kudance ambalo lilikuwa linaitwa Takers Dancers. Kwa bahati nzuri tulimaliza performance yetu salama. Tulifanya performance hiyo ilikuwa ni Jumamosi na Jumapili. So asubuhi ya Jumatatu tukawa tunajiandaa kwa ajili ya kurudi Mombasa. Binafsi sikuwa na wazo lolote lile juu ya Ingrid, lakini yeye na rafiki yake walikuwa hoteli ile ile ambayo sisi tuliperform na ndipo tulipolala pia. Yeye alikuwa na rafiki yake, lakini hakuwa kwenye event ambayo sisi tulikuwa tuna dance. Mi siwezi kujua hapo hotelini alifuata nini, labda huenda ikawa alikuwepo pale kwa ajili ya kupumzika, siwezi nikafahamu, lakini hakuweza kushuhudia performance yetu. Kama nilivyosema hapo tulipokuwa tuna perform ilikuwa ni hotelini. Sasa wakati ambapo tulikuwa tumeshapaki mizigo yetu kwa ajili ya kurudi Mombasa, sisi tukawa tunapita kwenye njia ili kuelekea kwenye gari ambayo ilitakiwa ituchukue hapo hotelini mpaka Mombasa. Ila sasa Ingrid na yeye akiwa na rafiki yake walikuwa wanatoka kwenye apartment, so akawa wanakwenda kwenye restaurant. Sasa baada ya kumuona tu nikasema huyu sio yule msichana ambaye namfahamu, lakini nikasema hapana, sio yeye bwana. Lakini kila ninapomwangalia naona mbona kama ndo yeye. Ikanibidi nichukue simu yangu chapu ili kuweza kukagua vizuri picha zake na ambaye nilikuwa nikimuona hapo ili kuhakikisha kama ndo yeye au sio yeye. Nikamfuata nikamwambia hi Ingrid.
What? I'm like, yeah, is it you? Yes, I'm Ingrid.
Nikamwambia wewe si Ingrid? Akasema ndiyo ni mimi. Ulinijuaje kwani? Nikamjibu nimekujua kupitia Instagram. Nimekuwa nikifuatilia picha zako pamoja na video zako. Yaani kila kitu unachoposti ukidance nimekuwa nikilike. Nikamwambia nimeshangaa sana kukuona hapa, vipi? Akaniambia ah, kwani wewe ni nani? Nikasema sawa, jina langu mimi naitwa Balo na hiyo ndio username yangu huko Instagram. Baada ya kuangalia angalia pale Instagram yangu akasema wewe umekuwa ukilike sana video zangu.
You have been liking my videos.
Nikamjibu ndiyo, of course ndo mimi. Nikamwambia napenda sana namna anavyocheza. Kiukweli nilipomwona nilishangaa sana, nikamwambia imekuwaje tena mpaka leo umekwamia hapa Kenya?
You know, we all have gone through a tough time with
Unajua sisi sote tumepitia wakati mgumu sana kipindi cha COVID-19. Hatukuweza kusafiri au kufanya shughuli zetu za kila siku ambazo tulikuwa tukizifanya.
COVID is horrible. So I just knew
Na mimi kwa kweli COVID-19 kwangu ilikuwa ni janga kubwa sana. Yaani iliweza kuharibu mipango yangu mingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nikijua kwamba endapo nitapata nafasi ya kusafiri, basi nchi ya kwanza kwenda itakuwa ni Kenya, kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu ambao walikuwa wakiishi Kenya. Nilijua pia kuna dancers wazuri sana pale Kenya. Yaani in short pia nilikuwa nikipenda vibe ya Kenya. So nikasema ni lazima niende. Kwa hiyo nilienda huko kwa marafiki zangu, na kiukweli kabla sijakwenda sikuwa najuana na Balo kabisa. Na kama nilivyokuambia kuhusu mambo ya Instagram, Balo alikuwa akijua kidogo kuhusu mimi, lakini hakunijua kiundani sana. Na wiki ya mwisho ya ziara yangu ya kwanza hapa Kenya, nikiwa mimi na rafiki yangu tulikuwa tunapita tu karibu na kundi lake ambalo lilikuwa linaitwa Takers Dancers. Sasa yeye alikuwa akipiga kelele kidogo akisema Ingrid, yani kwa namna alivyokuwa akiniita ni kama vile alikuwa hana uhakika kama ndo mimi au sio mimi, na jina langu alilionea Instagram. Sasa mimi nikawa najiuliza nani tena huyu ambaye ananiita? Nikageuka ndipo nikamuona akiwa anatabasamu sana. Kiukweli kwa namna alivyomuona nikaanza kuvutiwa na yeye. Basi tukakutana pale, akaanza kutuuliza mimi na rafiki yangu kama tungependa kuonekana kwenye video. Si tukamwambia ni video ya dance, akasema ya.
in a dance video.
So for me, I can say that
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba ilikuwa ni kama vile hatima ya mimi na yeye kuwa pamoja, kwa sababu sikuwa na wazo kabisa kwamba nitakuja kukutana na Ingrid, lakini Mungu alisaidia tukakutana, na baada ya kukutana tu nikasema bila shaka Mungu alikuwa na mpango na sisi, kwa sababu ukiangalia hata sote sisi ni madensa, lakini dance yake ni ya tofauti kidogo, yeye anacheza dancehall. So nilimwambia tunaweza tukafanya video ya dance pamoja, yeye akasema ndiyo ndiyo ya. Wao walikuwa na iPhone. Nikasema okay, hata tukishuti basi hatutapata shida na tutapata video nzuri tu, maana hatukuwa na kamera nzuri ya kushuti video. Kwa hiyo nikasema labda tunaweza kutumia simu yako kufanyia video, na wao walikubali. Kwa hiyo tulitumia simu yake kufanyia video.
So of course we
Binafsi sisi tulikuwa Kenya kwa ajili ya dance na kujuana na watu wapya pia, lakini ukweli ni kwamba kilichonileta Kenya wala haikuwa mapenzi yangu mimi na Balo. Na pia tulipeana namba kwa sababu video ambazo tulishuti hapo tulitumia simu yangu, so nilitakiwa mimi nimtumie hizo video ili aweze kuposti na yeye, na hiyo ndio njia ambayo aliitumia yeye kupata namba yangu.
So that's why he got my number.
Imagine we are meeting today and she's leaving tomorrow. I'm like, ah, of course.
Hebu imagine nimekutana naye leo alafu kesho yake anaondoka. Nikasema okay, hamna shida. Basi bwana, sisi tulirudi zetu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamtumia message. Nikamwambia vipi naweza nikapata hizo video kwa sababu nataka kuziedit ili niweze kuziposti. Na pia nikamwambia waga kwenye kuposti na posti mimi na wenzangu ambao nipo nao kwenye grupu. So vipi nikiposti na nyie mkiwepo? Wakasema it's okay, hamna shida, nyie postini tu.
No communication.
Basi bwana, alizituma zile video nikaziedit kisha nikaziposti. Na kuanzia hapo huwezi amini hatukuwasiliana tena, kwa sababu tulifanya kama vile project tu. Lakini bado nilikuwa nikiendelea kufuatilia video zake kupitia Instagram. Nakumbuka aliposti hiyo video nikasema wow, nikakomenti hii video ni nzuri sana. Kisha nikakumbuka kipindi ambacho nimeiweka kwenye status yangu ya WhatsApp, naye aliweza kutuma emoji ya fire. Nikasema sasa mambo yanaenda kuwa mazuri sasa. Nikamsalimia hai, mambo vipi? Kisha nikamuuliza vipi, mlifika salama nyumbani? Akajibu ndiyo, tumewasili salama. Nikamwambia okay thanks, nimefurahi sana. Lakini ilifikia kipindi mimi na yeye tulianza kuchati sana mpaka tukaanza kujuana kabisa baadhi ya mambo. Lakini huwezi amini, tulichati kwa muda mrefu sana, ila hatujawahi kufikia kwenye hatua ya kwanza kuulizana kuhusu masuala ya kimahusiano. Tulikuwa tukichati tu kama marafiki na ilikuwa ni kwa muda mrefu sana.
To know each other, but no, nothing with the relationship or nothing with like I love you. No, we didn't go that like just on the phone like.
No.
So it was not until later on.
Kisha baada ya siku kadhaa, yeye ndo ambaye alianzisha mazungumzo. Nadhani yeye ndo ambaye alianza kunitumia mimi message. Alianza kwa kusema mambo vipi, unaendeleaje? Na wakati huo mimi nilikuwa safarini kikazi huko Copenhagen, na muda huo nilikuwa nipo kwenye chumba cha hotelini peke yangu. Nikasema kwa nini nisiongee na huyu mkaka jamani? Nikakumbuka sura yake nzuri, namna anavyoongea vizuri, na ndipo tukaanza kuwasiliana kwa video call. Kiukweli hizo video call zilikuwa ni nyingi sana. Yaani mpaka kuna wakati nilikuwa nikijiuliza ni nini hiki sasa. Na kiukweli unaweza ukamfahamu mtu sio tu kwa kukutana naye face to face, bali hata akiwa anakutumia picha, message, namna mnavyoongea, unaweza ukamjua. Na mpenzi wangu yeye ndo alikuwa akifanya hivyo. So niliweza kujua mambo mengi sana juu ya maisha yake. Kiukweli nilimjengea trust sana na nilitamani kumjua zaidi pia. Kwa hiyo niliweza kujiandaa kwa ajili ya safari kuja Kenya na nilifanya booking kabisa. Nakumbuka nilipanga kuondoka ilikuwa ni mwezi Juni au Julai. Na pia aliniuliza kama nitapenda kukaa naye pamoja, yeye na familia yake.
A little one room.
Yaani nikae naye mimi kwenye chumba kimoja na wala sio kukaa kwenye Airbnb au labda hotelini. Mimi kiukweli sikusita kumkubalia. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Let's go, twende.
She trusted me because
Kiukweli tulizungumza kila kitu. Alijua kila kitu kunihusu mimi, familia yangu, maana tulikuwa tukiongea kupitia video call. So alimjua kila mtu kwenye familia yangu. Kwa hiyo alikuwa na uhakika kabisa kwamba anaenda kukaa mahali salama kabisa. Wakati alipokuwa anasafiri, tulizungumza kidogo kuhusu mambo ya uhusiano wetu. Na hiyo ilikuwa ni siku mbili tu za mwisho kabla yeye kuwasili. Mimi nilikuwa nikimwambia kwamba ukija unaweza kukaa kwenye chumba changu na mimi nitaenda kukaa pengine. Na nilimwambia hivyo kwa sababu mimi na yeye tulikuwa na mahusiano tu ya simu, so hatukuwa kwenye uhusiano ule rasmi sana.
Like so that because we are not in a relationship, so I don't want her to feel like, oh, what are you doing? You know, no, like.
Na pia sikuwa nataka ahisi labda au jamaa vipi amefanya hivi ili alale na mimi, so sikutaka hayo mambo kabisa. Kwa hiyo mimi ilibidi nimpe nafasi tu. Kwa hiyo nilimchukua pale uwanja wa ndege, na nakumbuka hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa tulipokumbatiana. Nilimkumbatia pale nikamwambia karibu nyumbani, alifurahi sana. Na pia hapo airport nilienda mimi na kaka yangu. So tulivyofika pale tulichukua vitu vyake, mabegi yake na kurudi naye nyumbani. Kiukweli familia nzima hiyo siku ilikuwepo nyumbani, watoto, ndugu wengine pia walikuja. Na kiukweli maisha yangu na yeye sio kusema kwamba tuna fake, tunaishi maisha halisia kabisa. Unajua tulipofika nyumbani nje hakukuwa na mtu yoyote ule. So yeye mawazo yake akadhani kwamba hapo nyumbani itakuwa hakuna mtu yoyote. Lakini baada ya sekunde kadhaa watu wote walitoka na kumkaribisha kwa pamoja, yani kama vile surprise. Kiukweli aliweza kuiona familia yangu na kiukweli aliipenda sana. Na isitoshe hata ndugu zangu pia wote walimpenda. Na mpaka sasa ninavyoongea hapa, kila mtu kwenye familia yangu anampenda sana. Hiyo siku nakumbuka tulizungumza vitu vingi sana, na kabla usiku haujaingia, huwezi amini bwana, hiyo siku ndio niliweza kupata busu kwa mara ya kwanza kabisa kutoka kwa mpenzi wangu. Kiukweli nikawa kama vile nimepigwa na shoti, nikasema what? Na kwa wakati huo huwezi amini nilikuwa nimetoka kuwa single kwa muda mrefu sana. Nikamwambia nakupenda sana. Nikamwambia inabidi tumruhusu Mungu aingilie kati mipango yetu. Kisha siku hiyo hiyo nikamkaribia na kumwambia kwamba ningependa kuishi naye maisha yangu yote, tuwe kama mke na mume, na kama ataafiki basi nitafurahi. Si unajua tena bwana, watoto wa kike, huwezi amini alilia sana. Basi bwana, ndo kama hivyo alikubali.
Yeah, of course. So of course she agreed, and yeah.
That was like the most amazing 4 weeks.
Naweza nikasema hizo wiki zote 4 zilikuwa ni wiki ambazo sitakuja kuzisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu ni wiki ambazo niliishi kwa furaha sana. Na pia isitoshe tulishirikiana sana kwenye kila kitu. Tulikuwa tukienda ufukweni, tukienda sehemu mbalimbali kutembelea kama watalii, lakini pia niliungana naye kwenye kazi yake ya udensa na nilikutana na familia yake, niliona jinsi wanavyoishi, pia namna wanavyoshirikiana kwenye mambo mbalimbali, namna wanavyofanya sherehe zao kama vile birthday, harusi na mambo mengine mengi tu. Kiukweli nilipenda sana utamaduni wao. Yaani amenifanya nijihisi kama ni mwanamke mwenye nguvu ambaye anaweza kufanya karibia kila kitu hapa duniani, na kiukweli najivunia kuwa na yeye. Nakumbuka tulianza kupanga mapema sana namna familia yetu tunavyotaka iwe, lakini hatukujua kwamba tutakuwa na bahati sana ambayo imetokea mapema, yaani kupata mtoto.
We would be so fortunate that it happened very quickly.
I remember first before even
Nakumbuka hata kabla ya kukutana na watu wa jamii yake, kwa kweli yeye mwenyewe alishanitambulisha kwao, na kila mtu huko Norway alitaka kuniona. Na walikuwa pia wakimsumbua sana wakimwambia kwamba tunataka kumjua huyo kijana wa Kenya ambaye unasema unampenda. Sasa tulikuwa tukikaa tukijiuliza sana, sasa tutafanyaje? Kwa hiyo Ingrid alirudi tena, na hiyo sasa ilikuwa ni moja kwa moja. Kutokana na kwamba tulikuwa kwenye uhusiano, ilimbidi awe karibu na mimi muda wote. Na tulipanga mambo mengi sana, lakini mpango mkubwa ilikuwa ni Ingrid kukaa Kenya maisha yake yote. Lakini alipoenda Norway tena, tulipokea habari kwamba ana mimba.
Yeah, so that was the plan. But then when she went back to Norway, yeah, we got the news that she's pregnant. Of course, we were ready for it, yeah. So,
Lakini kiukweli sisi wenyewe binafsi tulikuwa tumeshajiandaa kwa hilo. Na pia hiyo habari ilikuwa ni njema kwetu. Lakini ukweli ni kwamba alipokuwa na mimba, wote wawili mimi na yeye tulifurahi kwa sababu mimi nilikuwa nikifurahia kuwa baba na yeye kuwa mama. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema kitendo cha yeye kuwa na mimba, kuna baadhi ya mipango yetu iliharibika mapema sana. Kwa sababu yeye kama asingekuwa na mimba alitakiwa kuja Kenya kuishi, lakini kwa sababu ya mtoto hakuweza kusafiri kuja Kenya, na mwisho wa siku tukaafiki kwamba mimi lazima niende huko. So nilipaswa kuanza kupambania pasipoti, nikafanya mchakato nikaipata, lakini pia nikapaswa kuandaa na visa ya mgeni. Baada ya kukamilisha vitu vyote hivyo, nilisafiri kuelekea Norway. Hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda Norway. Nilipofika pale nilikuwa na wasiwasi sana, na kwa kweli hiyo safari ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege.
New to me, I was like, okay. When I landed to the airport, the climate change. It was during winter. Like, the cold that I got there, I was like, where am I? Where am I? Which country is this?
Kila kitu kwangu kilikuwa ni kipya, huwezi amini. Nilipofika uwanja wa ndege, hali ya hewa ilibadilika kwa kweli. Ilikuwa msimu wa baridi sana. Baridi niliyoipata pale mpaka nikawa najiuliza hapa niko wapi? Niko nchi gani? Maana kote ilikuwa ni barafu tu. Alikuja kunipokea pale uwanja wa ndege, kwa sababu nadhani alitaka kwenda kwa surprise watu. Kisha tulipokwenda kwa familia yake, kwa kweli kila mtu aliweza kunipenda na mimi nilijisikia furaha sana. Wazazi wake walinichukulia kama mtoto wao, na mama yake pia alikuwa akinidekeza kama anavyomdekeza binti yake. Kiukweli walinipokea kwa moyo mmoja.
Just how they have welcomed him into the family.
Kiukweli kwa namna walivyompokea na jinsi walivyomkaribisha Balo kwenye familia yetu ilinifanya nijivunie kuwa na Balo, kwa sababu si kila mtu anaweza kuja na kusema baba, nataka kumuoa binti yako, lakini yeye alikuwa tayari kwa hilo na moyo wake ulikuwa umeshajiandaa kwa hilo. Na alipokuja nyumbani, kila mtu aliweza kumtambua kama yeye ni kijana ambaye anajielewa na ana mapenzi ya kweli na mimi. Yaani kuna wakati nilikuwa nikitamani ningekutana naye hata miaka ya nyuma sana, lakini siwezi kulaumu sana kwa sababu mipango ya Mungu huwa haielezeki. Watu wa jamii yangu waliniona pia ni msichana ambaye najielewa sana, na hiyo yote ni kutokana na Balo. Nadhani kila mtu aliyekutana na Balo alimchukulia Balo ni mtu wa kipekee sana. Kwanza ana moyo wa kusaidia, ana heshima, anajua kukea, ana roho ya huruma, na kwa kweli najisikia kama mimi ndiye mwanamke mwenye bahati zaidi duniani kwa sasa.
I feel like I'm the luckiest woman in the world right now. And so in September,
Nakumbuka mwezi Septemba mwaka 2023 mtoto wetu wa kiume Almir Ulai alizaliwa, na pia naweza nikasema yeye amekuwa ni kama matunda mapenzi yetu, fahari na furaha katika familia yetu. Na kiukweli hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana, Mungu ametubariki mapema mno kuwa na mtoto, na tunamshukuru kwa hilo, na pia tumekuwa familia ambayo inapendana sana.
So nachoweza kusema ni kwamba nataka kuilinda familia yangu na kuipigania kwa kila hali, yaani bila kujali vikwazo vyovyote ambavyo tutakutana navyo, kwa sababu bado tunaishi na najua kabisa tutakutana na changamoto nyingi sana hapo mbeleni, na hasa tukiwa kama wanandoa, tena hususan kutoka katika jamii mbili tofauti, yaani Mwafrika na Mzungu. Changamoto ni lazima zitakuwepo tu, lakini tuko tayari kukabiliana nazo. Jambo moja ni kuhusu mamlaka na sheria za uhamiaji, maana sometimes pia kuna kuaga na changamoto za makaratasi, lakini pia namna jamii itakavyompokea Balo. Na sasa nikifikiria juu ya jamii ya Norway juu ya uhusiano huu, inaweza ikanichanganya kidogo, kwa sababu binafsi nikiwa Kenya huwa najisikia vizuri sana, maana napokelewa vizuri kupita maelezo, isipokuwa komenti za wazungu tu ndo ambazo sometimes zinakuwa sio nzuri, lakini mimi sina hata time na hizo komenti zao. Mbali na changamoto zote hizo, mbele yetu naiona barabara nzuri sana, so tunatarajia safari yetu itakuwa ni ya furaha siku zote, na najua tutafanikiwa tu na pia tutafika mbali. Changamoto za ubaguzi hatuzipi nafasi, kwa sababu yeye ni binadamu na mimi ni binadamu pia, so tutaendeleza mapenzi yetu bila changamoto yoyote.
Yeah.
I love you.
We love you too. Are you holding my neck? First of all, our baby, our son.
Kwanza kabisa mtoto wetu amefanyika kuwa baraka katika familia yetu.
Yeah, he's our blessing. Pride and joy, he's our happiness.
Yaani naweza nikasema yeye ndo baraka yetu, fahari na furaha yetu pia. Na ndio maana sasa hivi kila mtu anatupenda, watu wengi wanampenda mtoto wetu na wengi wao wanataka kumuona.
Everybody loves us. Everybody loves him. Everybody wants to see him. He's a young superstar. Yeah, so
Naweza kusema yeye ameshakuwa superstar mdogo sasa.
to be honest, our life has changed.
Kwa kweli maisha yetu yamebadilika sana, na tangu nimerudi Kenya, kiukweli nimemisi sana familia yangu.
And right now that I came back, I want to be there.
Yaani natamani sana kuwa nao karibu, niishi nao nikiwaona.
I want him to grow up. You know? Yeah,
First, we have to make sure that
Kwanza lazima tuhakikishe Balo anakuja na kuishi Norway pamoja na mimi na mtoto wetu mdogo permanently, na sio kuja na kuondoka. Baada ya kumaliza hilo, kuna mchakato mzima wa yeye kuinteract na jamii hapa, ambapo anapaswa kuadapti mazingira, kuielewa vizuri Norway, mifumo yake na hata lugha pia. Na pia kuna mambo ya kazi, yaani namna ya kujitengenezea kipato ili tuweze kuitunza familia yetu vizuri. Na inabidi kupambana sana ili kuweza kupata kazi ambayo itakuwa inamlipa vizuri. Na najua ni changamoto, lakini pia sijawahi kuwaza kushindwa. Naamini tutafanikiwa tu, kwa sababu Balo tayari pia ameshajinadi huko Norway sehemu mbalimbali kupitia kazi zake za kujitolea na jinsi anavyojenga uhusiano mzuri na watu wa huku. So akiwa Norway, najua haitakuwa kazi kubwa sana kwa yeye kupata shughuli itakayomuingizia pesa nyingi, na yeye mwenyewe yuko tayari kwa hilo, na mimi kama mke wake najivunia sana hilo.
he's ready for this, and I'm so proud of that, and that's so important. Like, you can't just, you know, love is such a great thing, but you can't live of love alone.
What we normally say, me and Ingrid first,
Mimi na Ingrid tumekuwa tukisema mara nyingi sana kwamba mapenzi huwa hayaendeshwi na vitu, na ndio maana mapenzi huwa hayaangalii rangi. Yaani haijalishi wewe ni nani au umetoka wapi, mweupe au mweusi. Kama una hisia na moyo wako ukamwona mwanamke au mwanaume na ukampenda, basi ni bora kumfuata na kumwambia ukweli tu.
or approach this person, just go for it.
I think I have like an important message to people out there.
Na leo nina ujumbe muhimu sana kwa wale wote wanaotaka wapenzi kwa kuangalia vitu. Yaani hii imebezi kwa upande wa wanawake na wanaume. Yaani unatafuta mpenzi alafu unaangalia rangi, asili, fedha, dini. Ni bora ukaelewa kwamba mapenzi mazuri na yenye nguvu ni yale ambayo yamezalishwa kupitia mioyo ya watu wawili tofauti. So kuangalia rangi au huyu mtu ametokea bara gani au mtu ana fedha au hana, hiyo haimaanishi chochote. Ikiwa unataka kuenjoy kwenye mapenzi, basi tafuta mtu anayekufanya uwe bora zaidi, sio tu kwa rangi, bali ni kwa namna mtakavyoridhiana, malengo ya maisha na mipango yenu ya kifamilia. Yaani ni bora utafute mtu ambaye atakuheshimu na kukupa thamani hata mbele za watu. Lakini kama mtu akikufuata kwa sababu ya kitu, kwa sababu ya pesa zako, weupe wako, asili yako, ni bora ukakimbia mbio sana, maana mwisho wa mapenzi yenu hautakuwa mzuri hata kidogo. So hata ukiwa na mtu ambaye hana pesa, mapenzi yenu yanaweza kuwa na msingi mzuri hata pale atakapokuja kuwa na pesa, kwa sababu atajua kabisa huyu mtu nimetoka naye kuanzia chini. Kwa hiyo hakutakuwa na kitu chochote kile ambacho kitamteteresha ili kuweza kuvunja mapenzi yenu. Kuna familia nyingi sana wazazi wamekuwa wakiwapangia watoto wao wenzi wa kuwa nao, lakini napenda kuwaasa au kuwaambia kwamba mapenzi sio sawa na kwenda dukani kununua sabuni au unga. Mapenzi yanaanzishwa mahali popote, wakati wowote na mtu yoyote yule. Ni hisia tu. Kama hisia zenu zikielewana, Msiruhusu kitu chochote kiweze kuwatenganisha, lakini mwishowe sote sisi ni binadamu na hakuna mtu ambaye hapendi kuishi kwa furaha na amani. Na pia tunafanya kila kitu ili kuweza kuishi kwa furaha kadri iwezekanavyo. Mapenzi yangu na Balo ndivyo yalivyotokea. Haikujalisha kwamba yeye anatokea Kenya, familia yake kwamba masikini, rangi yake wala nini. Lakini baada ya yeye kunipenda tu na mimi nikajikuta nimetokea kumpenda. Hatukuangalia rangi zetu wala sura, tulichoangalia sisi ni mapenzi tu ya kweli, kuaminiana na kuheshimiana. Kama unataka kuyaenjoy mapenzi kwenye maisha yako, penda kwanza hisia zako, kisha nenda ukatafute mtu ambaye atakupenda vile vile kama wewe unavyojipenda.
And his love for me didn't have anything to do with my Mzungu looks. We have to get this. Love is love. And if you want it for yourself, love yourself and then go out and find someone who loves you just as much.
Na kama unataka kutuunga mkono, unaweza kufuatilia maisha yetu kupitia chaneli yetu ya YouTube ambayo unaweza ukaipata kwa jina la Balo na Ingrid. Na pia tupo kwenye mitandao yote ya kijamii, Balo na Ingrid. Ukitusearch Instagram, TikTok, kote huko utatupata. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, Balo na Ingrid walikutana kupitia Instagram. We mpenzi wako ulimpatia wapi? Tuwekee komenti yako then tutajadili. Asante kwa kutazama. Ulikuwa na mimi Franci. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.